Everybody in Uganda, members of the armed forces, police, and the public, they are responsible for my security.
Idi Amin Dada, jina lililobeba hofu, nguvu na historia nzito ya Afrika Mashariki. Alizaliwa kati ya mwaka 1925 hadi 28, lakini tarehe yake kamili ya kuzaliwa haijulikani. Akiwa mdogo, baba yake alifariki. Hilo lilimfanya kukulia mikononi mwa mama yake pekee. Hakupata elimu ya juu. Elimu yake ilisimama katika kiwango cha msingi, na hata hapo haikuwa ya kina sana. Lakini kile alichokosa darasani, alijaza kwa haiba na ujasiri wa kujitokeza mbele ya watu. Idi Amin alikuwa mchangamfu, mcheshi na jasiri hadharani. Alikuwa mtu wa watu, extrovert. Alipenda madaraka, alipenda kutambuliwa, na zaidi ya yote, alipenda kuogopwa na kuheshimiwa. Haiba hiyo ilimfikisha juu haraka. Alipandishwa vyeo jeshini, akapewa medali na hatimaye madaraka ya nchi. Lakini nyuma ya uso wa ujasiri kulikuwa na upande mwingine. Ndani kabisa, Idi Amin alikuwa mtu asiyejiamini, haswa alikokuwa mbele ya wasomi na viongozi wenye elimu kubwa kuliko yeye. Aliishi katika hofu ya kudumu, hofu ya kusalitiwa, hofu ya kupinduliwa. Mwaka 1971 alipochukua madaraka, hofu hiyo ikageuka kwa maamuzi hatari. Aliwafukuza wanajeshi kutoka makabila kama Langi na Acholi, akiamini walikuwa wanashirikiana na Milton Obote ili kumwondoa madarakani. Idi Amin pia alikuwa mtu wa maamuzi ya haraka, bila mipango, bila ushauri. Matokeo yake, uchumi wa nchi ulidorora vibaya. Mwaka 1978 akafanya uamuzi mwingine wa haraka, kuivamia Tanzania bila maandalizi ya kutosha. Na hapo ndipo safari yake ya madaraka ilipoanza kuanguka.
He had a lot of intelligence, natural intelligence, and he managed to maneuver his ways to the complete amazement of those who were with him.
Huyo ndiye alikuwa Idi Amin Dada, mchanganyiko wa ujasiri na hofu, nguvu na udhaifu, haiba na uharibifu. Lakini swali muhimu linabaki. Je, haiba kama hii ni laana tu au inaweza kubadilishwa na kuwa baraka?
He was scared that something can happen to his life because how he was ruling, people were scared of him, and also he was scared of the people.
Ukweli ni huu, watu wenye haiba kama ya Idi Amin mara nyingi huamini wako sahihi kulingana na tafsiri zao wenyewe. Lakini kwa uelewa na nidhamu, haiba hiyo inaweza kutumika kwa njia chanya. Impulsivity, pupa. Badala ya maamuzi ya haraka yasiyo na mwelekeo, fanya maamuzi ya haraka yenye busara. Tulia kwa dakika 10 hadi 30. Kusanya taarifa, kisha amua. Watu wa aina hii wanafaa sana kuwa viongozi wa dharura, wajasiriamali, wanamichezo na watu wanaofanya maamuzi chini ya shinikizo. Paranoia, wasiwasi wa kupindukia. Badala ya hofu, geuza kuwa umakini. Jiulize, nina ushahidi gani? Je, ninahisi au ninajua? Watu hawa wanafaa sana katika ulinzi, usalama na kupambana na rushwa. Na mwisho, punguza ukali. Jifunze kusikiliza. Jali hisia za wengine. Historia ya Idi Amin inatufundisha jambo moja kubwa. Haiba inaweza kukupeleka juu, lakini bila hekima inaweza kukuangusha vibaya. Nguvu ya kweli haiko kwenye kuogopwa, bali iko kwenye kujifahamu, kujizuia na kutumia uwezo wako kwa manufaa ya wengine. Hii ndiyo somo kubwa kutoka kwa Idi Amin Dada.
My father came from the lowest rung in the community. And he was simply saying, I'm an example of a sharecropper.
Somebody who used to slash sugar cane as a child becoming a head of state. So it is possible. He lived the colonial era, and out of the blue, he came to power. But he had served and lived the colonial era.